Leo bana tupo na kijana mmoja hapa ambaye tutazungumzia mada nzito, kwa nini vijana wengi wanakimbilia mapenzi kuliko kujenga maisha yao. Hebu tusikie mtazamo wake uko vipi. Ungana nasi mwanzo mwisho, full exclusive Alobo Vibes TV, mtangazaji wako Tommy. Unaendeleaje she?
Fresh, habari yako?
Anamshukuru Mwenyezi Mungu, labda wewe?
Mimi pia namshukuru Mungu niko poa.
Familia nyumbani kwa?
Tunamshukuru Mungu.
Shemeji pia?
Fresh, niko poa.
Okay, moja kwa moja natamani nijue kwanza hivi labda una umri gani na shughuli gani unajishughulisha sasa hivi?
Mimi na miaka 24 kwa sasa na mimi ni muigizaji. Yeah.
Moja kwa moja tujue labda mtazamo wako, mapenzi yana nafasi gani kwenye maisha ya kijana?
Mapenzi yana nafasi gani kwenye maisha ya kijana? Tukiongelea kuhusu nafasi, mapenzi yana nafasi kubwa, lakini ina depend, inategemeana. Inategemeana na mtu mwenyewe umeapa asilimia ngapi. Yeah, lakini ni mapenzi yana nafasi kubwa kwenye maisha tu, sio kwa kijana tu, yani kwenye maisha ya mtu yeah.
Na ni vipi, je, unaamini vijana wengi wanapenda mapenzi kuliko maendeleo?
Kwa mazingira yetu 100%.
Kwa nini?
Kulingana labda kwa sababu mimi naamini haya mazingira kwa kuwa tupo kama tumefungwa na akili zetu pia ziko kama vile vile zimefungwa. Yaani sio kwamba kama zimefungwa, zimefungwa. Kwa hiyo hakuna tunachokiwaza zaidi ya mapenzi, kwa sababu ukisema kwamba ufikirie kazi, ni kazi gani utakayoifanya? Kazi gani utakayoifanya? Kwa hiyo moja kwa moja ni mapenzi.
Na kwa nini unadhani vijana wengi wanatekwa na mapenzi?
Kwa nini vijana wengi wanatekwa na mapenzi? Swali kidogo ni ngumu, lakini mimi naamini tu ni mazingira tu. Mazingira tulionayo ndo kidogo labda yanaweza kuwa ni chanzo.
Ikiwa ni nje na hapa, ni haiwezekani.
Hata nje na hapa pia ipo hivyo, lakini ni ngumu sana kijana ambaye yupo maybe town kujibase na mambo ya mapenzi, yani focus kwenye mapenzi kuliko pesa. Lakini kwenye mazingira yetu haya ni mapenzi ndo yani ndo ana nguvu. Unakuta kijana mwenye miaka 15 ana mke.
Okay, ipo hivyo. Na vipi kwako, kwa muono wako, kwa mtazamo wako, social media na mchango gani kwenye hii hali ya vijana kuchangamkia sana mapenzi kuliko mafanikio?
Umesema?
Social media zina mchango gani hasa kwa vijana kwenye hii hali ambayo tuko nayo sasa hivi ya mtu anakuwa focus sana na mapenzi kuliko kutafuta kazi ambayo labda anaweza kumfanikishia siku zijazo?
Social media pia inaweza kuwa ni chanzo, kwa sababu ukija kuangalia dada zetu, yani kila sio madada dada zetu tu, hadi vijana unakuta yani kila mtu ni star, na huo star yani unakuta mtu anashindwa kufikiria maendeleo yake, lakini anawaza ni tupie unyama, nipige picha kali, niweke mtandaoni, mademu wanipende. Kwa unakuta hata mtu akisema kwamba nataka niwe msanii, ukimwambia wewe lengo lako ni nini, atakwambia mimi ni mademu tu. Hata mademu unakuta wenyewe ndio hivyo, yani akishika picha kali unakuta ipo tayari karibu hata 200,000. Akashika tu picha, anunue nguo, ashike picha, aweke Facebook. Hata vijana wa mamtoni kule wadate, yani vitu kama hivyo.
Na je, kuna wakati uliwahi labda kupoteza focus kwa sababu ya mapenzi?
Ya, iliwahi kunikuta hiyo.
Sielezea kidogo tukusikie baba.
Kuna kipindi fulani hivi, kipindi bado naanza kazi, ni kipindi tumetoa school game. Ya, kuna bidada fulani huko state alikuwa anazingatia kinoma yani. So ukija kuangalia kuna namna alikuwa ana wivu sana, so ikapelekea kazi yani kuyumba yani. Yani kitu ambacho kilinirudisha nyuma sana.
Muda mrefu sifanyi kazi, nikazingatia sana mapenzi. Nikasema bana, mimi kama nimepata demu ambaye ananijali hivi, nafanya hii kazi, ni lengo langu ni kupata pesa, lakini kama amekuja huyu ana hela, anasema kwamba anaweza akafanya chochote ambacho nahitaji, fresh tu tunaishi. Yeah.
Kulingana na hiyo issue ya wivu kidogo tuizungumzie, ilikuwaje dem mpaka kusikia wivu? Sometimes anakuwa na labda kulalamika sana, Bryson ipo hivi, sio sawa. Kwako ilikuwa inajenga reaction gani kwa yeye akiongea hivyo kulingana na kazi ambayo alikuwa anaifanya?
Sometimes ilikuwa inanipa ugumu, lakini mpunga ukishuka natulia, unajua yule hicho kitu waga kinamtuliza mtu sasa. Lakini ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo ilifikia stage nikaja nikaona hapana, nikiendekeza mapenzi nitafeli. Kwanza kuja kuangalia pesa ambayo tu unapewa tu for nothing, yani kwa sababu tu ni mahusiano nakupa pesa. Hata nilikuwa sifikirii, yani mapenzi, yani tukisema kwamba ukiendekeza mapenzi ukiapa asilimia kubwa ni lazima tu upande wa pili utayumba. Unaona, kwa sababu ukija kuangalia nilikuwa na opportunity kwa zile pesa ambazo nilikuwa nikizipata kwake ningeweza kufanya kazi kubwa, lakini angalia sikufanya chochote. Kwa hiyo mapenzi yalikuwa na nguvu kuliko upande wa pili. Yeah.
Ikaja kuishia wapi wewe naye? Mwisho ulikuwa mbaya mzuri?
Mwisho ulikuja kuwa mbaya kwa sababu hatukuelewana. Mimi nilikuja kuweka msimamo, nikasema kwamba sitaki mtu akuniingilia kwenye mambo yangu. Alinikuta mimi nikiwa msanii, amenipenda mimi nikiwa ni msanii, so kama yamemshinda basi mimi acha niachane naye tu, nika move on. Yeah.
Na hivyo basi tuachane nayo, sio muhimu sana. Tuendelee na topic yetu. Mapenzi yanaweza kumjenga au kumwangusha kijana. Toa mfano halisi hapo kwa hiyo issue.
Mapenzi yanaweza kumjenga kijana au kumwangusha.
Katika kundi lipi hapo, kumjenga au kumwangusha? Umekulia wapi kwa mtazamo wako wewe?
Mimi kwa upande wangu, kwa sababu kwanza nitajibu kwa aina mbili. Ya mapenzi kama hivyo ulivyosema, mapenzi yanaweza akawa ni njia ya kumjenga mtu endapo ukikutana na mtu sahihi. Lakini akiwa ni mtu ambaye sio sahihi, kuna uwezekano ukaanguka. Lakini mimi siamini kama mapenzi yanaweza kumjenga mtu. Kwa upande wangu, japokuwa ikitokea ukikutana na mtu sahihi inawezekana. Ila sasa kumpata huyo sahihi ndo kipengele. Kwa hiyo ndo maana mimi waga siamini kama mapenzi yanaweza kawa hivyo.
Labda kwa mtazamo wako unahisi ili tujue mtu ni sahihi, ujue mtu ni sahihi kwako ni changamoto zipi labda, au ni kitu gani ambacho unaona cha tofauti kutoka kwake, ili labda tujue wewe mwanaume ujue, kumbe huu hapa wa maana twende naye.
Akiwa ni mtu ambaye atakuelewa cha kwanza, ni mtu ambaye atakuamini, kukupenda na ataweza kuvumilia, na kitu kikubwa zaidi kukusupport, yani anaamini unachokifanya. Unaona? Yani huyu mwanamke unaweza ukadumu naye, lakini akiwa ni mtu mwenye malalamiko muda wote, unafanya nini? Ulienda huko kakaa miezi miwili, sijui nini. Bro, hapo bado umefeli. Yeah.
Basi sawa. Na unaonaje vijana wanaoingia kwenye mahusiano bila kuwa na kipato au direction?
Mimi nitawashauri wapambane au vijana wapate kwanza pesa. Ni mwanamke bro, nisikufiche. Mapenzi sawa, mapenzi sio pesa, lakini pesa ni muhimu sana kwenye mahusiano. Yaani unaweza ukawa na kila kitu ukakosa pesa. Basi mwanamke anaweza kukuona huna chochote kile, lakini unaweza ukakosa vyote hivi ukawa na pesa. Mwanamke lazima atakuona una kila kitu. Lakini ukiwa huna pesa, hata kama wewe ni mtu ambaye unajua mambo ya romantic nini, lakini itafikia mwisho wa siku atakuona una feli pakubwa sana.
Basi sawa, unaamini mapenzi ya umri mdogo ni kupoteza muda au ni sehemu ya maisha?
Ni kupoteza muda.
Why?
Kwa sababu kipindi bado tupo wadogo, ni muda ambao tunatakiwa tujijenge kielimu. Sana sana kielimu. Ili mimi sidhani kama ni sahihi, sidhani kama ya, kwa sababu mtu ambaye ni mdogo anatakiwa ajijenge sana kielimu.
Na kwako labda unaona nani anaathirika zaidi, wavulana au wasichana? Kwa nini? Yani kwa ulivyosema wewe kwamba sio sawa kwa umri mdogo kuingia kwenye mahusiano, unahisi labda ni kijana au wa kike ndo anaathirika sana kwa kipindi hicho ambacho watapitia kwenye mahusiano yao ya umri mdogo?
Mahusiano ya umri mdogo anayeathirika ni msichana.
Details kidogo tusikie.
Msichana kwanza atapoteza value yake, unaona?
Samani unazungumzia au sijasikia mimi? Value yake si samani.
Yeah, yani unajua kwa sababu ikija ikitokea kwamba akaachana na yule, yani au akianza mahusiano akiwa mdogo, yani ni lazima kile kitu atakiwekea uzoefu. Na unajua mwanamke unaposhindwa kumtimizia jambo, kuna namna anaweza aka move on. Sasa aki move on, ikiwa ni mtu ambaye ni tayari ashakuwa mzoefu wa mambo ya mahusiano, ataendelea kufanyeje? Kuhitaji kuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo ile inamshusha thamani.
Wapo ni upande wa mwanamke. Kwa mwanaume imewasili kivipi sasa?
Kwa mwanaume inamwathiri kwa sababu mwanaume akiendekeza mapenzi anakuwa kama mpumbavu. Anakuwa afikiri mambo muhimu ya kufanya, anakuwa anafikiri tu mapenzi, na mwanaume hatakiwi kufikiria mapenzi. Mwanaume anatakiwa afikirie kutafuta pesa.
Basi sawa, nashukuru sana. Hivi je, ni sawa kwa kijana kuacha malengo yake kwa ajili ya mtu anayempenda?
Hapana.
Kidogo tusikie.
Hatakiwi kwa sababu yanaweza akamkuta, yanaweza akatokea yoyote, jambo lolote lile la kumkuta na akaja akajutia maamuzi yake. Ya, kwa sababu mimi siamini sana kwenye swala la mapenzi, yani kwamba basi ukimpenda mtu sana na ukaamini kwamba yeye ndo kila kitu, eti kwamba ndo hatima yake, kwa sababu kunisha kushuhudia vijana wengi wakaamini sana kwenye mapenzi, mwisho wa siku wakaishia kuumizwa. Unaona, kwa hiyo sidhani kama ni jambo sahihi.
Okay, labda vijana wafanye nini ili wasipotezwe na mapenzi?
Wafanye wasijeelewa.
Yaani vijana wafanyeje? Wafanye nini yani namaanisha ili wasipotezwe na mapenzi?
Wafanye nini? Wajishughulishe yani, na wasiamini sana kwenye mapenzi yani, kwa sababu ukija kuangalia, ukija kuomba ushauri kwa watu ambao wapo kwenye ndoa, watakwambia usikimbilie kuoa. Ukijiingiza kwenye swala la mahusiano ndio unakaribia ndoa. Kwa hiyo issue kubwa ni kufocus kwenye ndoto zako. Yani hakuna kitu ambacho ni yani mimi kitu ambacho nitamshauri kijana ni asifocus na kitu kingine zaidi ya ndoto. Yani afocus sana kwenye ndoto zake kuliko mwanamke. Hao wanawake wanakujaga wenyewe. Wanakujaga wenyewe tu, wanajileta.
Sawa. Na hivi kwako, kwa mtazamo wako, kwa taswira yako unavyoona tunavyoendelea, ni wakati gani sahihi kwa kijana kuingia kwenye mahusiano serious kabisa?
Wakati sahihi inategemeana na kwa sababu pia angalia, kuna maswali mengi umeniuliza kwamba vipi umri mdogo. Kuna wengine wanaanza mahusiano wakiwa wadogo mpaka wanakuwa wakubwa na wanaoana na wanakuwa na mafanikio mazuri tu, wanakuwa wako vizuri. Lakini kwa mazingira yetu sisi, mimi si support hilo swala. Si support.
Kwa gani sasa, labda wakati gani ni sahihi kwa mwanaume au mwanamke kuingia kwenye mahusiano serious kabisa?
Kwa upande wa mwanaume nitasema kwamba akiona tu kwamba ameelekea elekea au tayari ameshajipata, yani au amefikia 70% ya ndoto zake, hiyo inakuwa ni njema sana.
Ila sio miaka labda kusema 25, 24, idadi kwanza afike 70% ya mafanikio yake.
Kuna mtu ana miaka 30 lakini bado ana hustle. Sasa huyo naye pia nisemeje? Kwa hiyo ina depend na nafasi ambayo ameifikia.
Sawa. Ushauri wako kwa vijana wanaoteseka kwa sababu ya mapenzi ni upi?
Kijana ambaye anateseka kwa ajili ya mapenzi, mimi nachoweza kumshauri kijana huyo ambaye anateseka kwa ajili ya mapenzi ni kwamba mapenzi sawa ni sehemu ya maisha, lakini mapenzi yasimfanye alie, mapenzi yasimfanye Akaona kwamba ndo kila kitu kwenye maisha. Hapana, kuna mambo mengine ni muhimu zaidi. Kuna watu ambao wameishi maisha yao bila kuoa, wameishi bila mahusiano, japokuwa ni ngumu. Sio kwamba wanakataa wasiingie kwenye mahusiano, tunawashauri kwamba wasiwe na mahusiano, lakini wasiyape nafasi kubwa mapenzi. Yeah.
Basi nashukuru kwa time yako. Bana, asante sana kwa maoni yako. Kama wewe ni unatazama video hii, basi acha komenti yako. Je, mapenzi yanawasaidia vijana au yanawapoteza? Alobo Vibes TV, mtangazaji wako Tommy.